Agnes Gakunga na mkalimani wetu kwa lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Kenya imeimarisha juhudi katika vita dhidi ya ugaidi na msambao wa pesa za haramu. Akizungumza kwa niaba ya waziri wa ulinzi wakati wa uzinduzi wa mafunzo maalum ya kukabiliana na ufadhili wa ugaidi na utakatishaji fedha haramu, Meja Jenerali John Nkoimo alionya kuhusu hali inayoendelea kukua ya ufadhili wa ugaidi, akiangazia jinsi makundi ya uhalifu sasa yanavyotumia mifumo ya benki ya kimataifa na mtandao wa giza, hasa katika bara Asia na Mashariki ya Kati. Alisisitiza hitaji la mbinu iliyoratibiwa ya serikali nzima, akisisitiza hali inayoendelea ya ugaidi, ikitoa wito wa kuimarishwa kwa ujuzi wa kisheria na ushirikiano kati ya mashirika ili kuvuruga maisha ya kifedha ya mitandao ya kigaidi.
We must be cognizant of the fact that today's threats continue to evolve rapidly, with terrorist organizations becoming more and more sophisticated in their financial dealings, and they exploit weaknesses in traditional banking systems, digital money transfers, the dark web, which assist the criminals and terrorists to move funds across regions easily. The threats posed by these groups that devastate lives and destabilize societies can only be countered by coalescing efforts of global citizens and states through capacity building like this training. And this training aims to enhance institutional and individual capacities in countering terrorism financing and money laundering through the combination of legal knowledge, modern technologies, and international cooperation.
Kwingineko, mtazamaji, mamlaka ya afya ya jamii SHA haita